Nini kilipita hapo katikati? Tunachokutana nacho tunashangilia tu, tunasema Bwana amefanyaje? Ameniokoa. Nilikuwa nakufa. Yaani ili gari ilipinduka mara 5, lakini nikatoka nikiwa namna gani? Nikiwa salama. Bwana alikuwemo wakati gari inapinduka. Alikuwemo kwenye gari. Na akakukumbatia kwa mkono wake hodari kwamba ngoja ipinduke, watu wengine wataishia kuona ifanyaje, ilipinduka, lakini mtoto wangu anayenicha, anayenitumikia atatoka humu akiwa salama, hata hana jeraha hata moja. Wewe huoni kwamba hilo nayo ni la tofauti? Huoni kama na wewe ulikuwa umetupwa kwenye tanuru la moto? Tunasubiri sisi tuingie kwenye moto? Hapana, hata yale ya kwetu ni sawasawa na tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tulikuwa katika kitabu cha Danieli 3. Kitabu cha Danieli 4. Jamani, kitabu cha Danieli 4 sijui kama nina sababu ya kukisemea angalau kidogo. Maana nimekisemea asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiseme tu kidogo. Katika kitabu cha Danieli 4 hapa nimekipa kichwa cha habari kinachosema kiburi. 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 Mfalme Nebukadneza alikuwa na kiburi. Na kama tunahitaji kuurithi ufalme wa mbinguni, tunahitaji tuache kiburi na majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji tuache kiburi na majivuno. Moyo wa kiburi Bwana anauchukia. Moyo wa kiburi. Nebukadneza anaota ndoto. Danieli anamfunulia, anamweleza ndoto na maana yake. Lakini mfalme Nebukadneza, Danieli anamwambia mambo haya yasikupate wewe, yawapate wengine. Anamweleza kabisa, ule mti ni wewe. Ni wewe. Na yule aliyekuja kukata ni mtakatifu. Na kile kisiki ni wewe. Lakini kama hutasikiliza na kutii na kufanya yampendezayo Mungu, utapelekwa msituni kwa muda wa miaka 7. Utakula majani kama ng'ombe. Sasa ili haya yasikupate mfalme, ili yasikupate, mheshimu Mungu. Kuna wakati Bwana anatupatia rehema pamoja na changamoto, pamoja na maovu yetu, pamoja na vitu vyote tunavyofanya, pamoja na mambo ya hovyo tunayoyafanya, ya hovyo kabisa tunayoyafanya, ya ajabu kabisa tunayofanya, ambayo mtu yeyote akiyasikia anajiuliza, anasema hivi, huyu ndio anayefanya hivi, huyu. Lakini bado Bwana anatupatia rehema. Anatuambia ukiwa hautafanya, ukiwa hautaendelea na jambo hili, utapona. Lakini tunaacha siku mbili, siku ya tatu tunafanyaje? Tunarudi. Tunaacha siku mbili, siku ya tatu tunarudi. Wapo vijana wetu wadogo walioko hapa, wakati fulani wanaelezwa, wanafundishwa na wazazi na walezi wao, wanaelekezwa nini cha kufanya. Ha? Fanya hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini kwani wanasikia? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu anarudi kule kule. Na ngoja nikwambie, mwovu ibilisi akiwa ameingia kichwani, kama hatujamruhusu Mungu akae katika akili zetu na kutuongoza, hatuwezi kuelewa. Hatuwezi kufanyaje? Hatuwezi kuelewa.